Sijasikia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe WWK. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe akina baba. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe watoto. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri kabisa. Ndugu mchungaji wa watoto Mama Kitine, ndugu walimu wa watoto pamoja na wachungaji wasaidizi, ni heshima yangu kusimama mbele yenu na kupewa nafasi hii kama mgeni mwalikwa. Nilipopewa hii nafasi niliogopa kidogo. Nilisema kwa nini hakupewa mtu mwenye kitambi? Labda angeweza kuwafaa zaidi. Kwani asingetoka mtu mbali, labda hawezi kupewa hii nafasi. Nilimuuliza Mungu sana, lakini nikajihisi kwamba nimependelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba niwashukuru sana mchungaji kwa kukubali kunipa hii nafasi. Najua imetoka kwa kibali chako, lakini naomba nimshukuru zaidi mchungaji wa watoto. Nafikiri hii ni proposal yenu mliipeleka kwa mchungaji. Niwashukuru pia walimu ambao walikubali mimi kuwa mwalimu wao, kuwa mgeni wao mwalikwa. Niwashukuru pia watoto wazuri. Sijui kwa nini waligusa mahali ambapo moyo wangu uliko. Mimi natumika na watoto, na kanisani kwangu natumika na watoto, na watoto mimi nawachukulia ni watumishi wa hali ya juu sana. Nina shuhuda ambazo watoto wameniletea. Waga nawalika nyumbani kwangu, wanakuja kufanya ibada. Mimi na familia yangu tunaandika mahitaji tunayoyataka. Kupitia watoto tumemwona Bwana. Niwape ushuhuda mdogo kabla sijaendelea na kujibu hapa, muone kwamba nimelichukulia kwa uzito. Kuna wakati nilipofika Arusha, mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam, nikahamia Arusha kikazi. Nikawa natafuta eneo la kununua, ni ngumu sana kupata eneo la kununua. Kwa haraka haraka nikaja kupata eneo fulani, lakini liko mlimani, na mbele ya nilipopata ya kiwanja changu kuna barabara inapita, alafu mimi niko bondeni, japo niko mlimani. Sasa na eneo liko kwenye kona, lilikuwa linanitesa sana. Nilipoanza kujenga na nimehamia, ndo naanza kugundua makosa. Kwani nilinunua hapa sehemu mbaya namna hii? Kwa sababu ninapotoka na gari mvua ikinyesha napata shida, wakati mwingine naacha gari ndani naenda kwa miguu kwa sababu mvua imenyesha tu. Lakini niko kwangu, barabara nimetengeneza, lakini kupita ni shida kwa sababu ni mlimani. Siku moja nikiwa niko nyumbani, watoto wanacheza, wanakimbia kule na wanakimbiza matairi. Mtoto akaliachia tairi moja likawa limenyoka, likaja kuruka juu ya paa. Tairi ya gari inakuja, yani kama gari nakimbia. Moyo wangu ulihama siku hiyo, nikasema nyumba hii naiuza, naenda kujenga kwingine. Namuuzia nani bondeni? Maana pale naonekana niko bondeni japo niko mlimani. Wengine nawaangalia chini, lakini mimi niko bondeni. Sawa na tuseme hapa kanisani tuko chini, lakini barabara ipite pale juu. Niliwaita watoto. Si tuliomba, nikamwita mchungaji mmoja ambaye namheshimu sana wa TAG. Akanambia weka dau chini nikuombee. Nikasema na akaniambia ukiuza hii pasu pasu ya kwangu hii ya kwangu hii. Nikasema huyu sio Bwana. Mchungaji mkubwa sana na sasa hivi yuko Sumbawanga hapa. Nikasema hapana. Sikumkatalia, aliomba na sikumjibu chochote, nikamwambia nitakujibu mchungaji. Kwa sababu niliona kama si Mungu ninayemwamini mimi. Mimi ni mtoaji, natoa kwa hiari, lakini si kwa masharti. Na kama Bwana angejibu, ningerudi nikasema mchungaji, Bwana ametenda, Mungu barikiwa na hiki hapa. Moyo ulikataa. Nilialika kanisa la watoto. Walipiga maombi pale. Alimvuta mtu kutoka Mara anafanya kazi TRA. Alipoiona nyumba naiuza, ni haraka haraka aliona anunue kwa haraka kabla mtu mwingine hajasikia. Anakimbiza tu haraka haraka. Nikasema huyu ni Bwana. Chapo kaweka pesa benki nini na nini, mimi nikanunua kiwanja kingine na kujenga na kuhamia. Sasa mvua ilipokuja sasa ndo akakiona cha moto, akaanza kujuta. Mimi Bwana ameshatenda kupitia watoto, na mtukuza Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naye asema hapa na shahidi kwa sababu na binti yangu yuko pale, na yeye alikuwa ni miongoni mwa kanisa la watoto waliokuja wakaomba. Nina mengi sana.
Kuna wakati watoto nasafiri nao na kwenda mbugani na mtukuza Mungu pamoja nao, kwa sababu najua hili ni kanisa kamilifu, wakimwita Bwana anatenda. Sasa kwa haraka haraka nimepokea mahitaji ya watoto. Wanahitaji, ombi la kwanza kabisa, wanahitaji walimu. Hawajaomba jambo kubwa sana, wanahitaji walimu. Wanaume tuko wapi? Hebu wanaume waliokombolewa wasimame juu. Wanaume waliokombolewa, zungumza baadaye. Tuhakikishe watoto wetu wako mikono salama. Tuhakikishe chakula cha rohoni wanachopewa kiko salama. Kule ambapo wanafundishwa kila siku, wanalishwa matakataka mengi sana, na matakataka hayo wakuvuna ni wewe. Tusipokuwa makini, tutavuna majambazi, tutavuna wale wata left group. Nafikiri mnanielewa. Mtoto wa kiume anakuwa si wa kiume. Utamlaumu nani? Hatuwajibiki sisi. Naomba tukatafakari wa baba, tutafakari sana. Tunahitaji walimu wafundishe watoto wetu na mashuleni. Jamani, amen. Jamani, hili si jema? Hebu watu ambao wanaguswa kuanzia leo kuungana kwenye idara ya watoto, wanyoshe mikono juu. Akina baba, uwe mzee, uwe kijana, uwe nani, muda haujawahi kukosekanaga. Muda upo tu, ni kipaumbele. Hakunaga mtu yuko busy. Hata wazungu ambao wako very busy bado wana muda na mambo mengine. Kitu ambacho unaona huna muda nacho, maanake hujakipa kipaumbele. Ni wangapi wanaguswa kuungana na walimu kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kufundisha watoto wetu? Wanyoshe mikono juu. Amena. Nafikiri bado mnatafakari na kumwomba Mungu. Utakapoguswa utakuja kwa walimu. Na upande wa kina mama, jeshi kubwa, mabinti, kuna mabinti wazuri kabisa hapo wanafundisha watoto. Ni wangapi wanahitaji kufanya hii kazi nzuri kabisa ya kuandaa watumishi? Nyosha mkono juu. Jeshi kubwa mpo? Mbona kuna mambo muhimu mnaanza kushuka? Jeshi kubwa mpo? Hebu mikono juu. Wale ambao wanahitaji. Nafikiri bado mtatafakari. Najua mtapeleka majina kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu yuko wapi tafadhali? Wanakuja, hata usiogope. Amina. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, wanaomba kununuliwa mikeka minne yenye gharama ya shilingi 50,000 kila moja, na jumla ni 200,000 jumla. Lakini pia wanaomba kupata wafadhili kwa ajili ya kupata chakula na mboga, hasa nyama siku ya ugali. Hebu sema nyama. Watoto sema nyama. Watoto wetu wanataka nyama. Na kwa taarifa nilizonazo, kuna mpendwa alikuwa akijitolea, amefanya vizuri sana. Kuna watu wamefanya vizuri, wamemtumikia Mungu katika hili. Ninaamini Mungu amewajibu kwa wakati wake. Na ninawaomba pia wazazi, tunaweza tukaona kwamba ni kitu cha kawaida. Kuna mtu anavutwa na mafundisho mazuri, kuna mtu anavutwa na kwaya, kuna mtu anavutwa tu kuwaona watu walivyopendeza, watu wa Mungu. Lakini pia chakula ni muhimu. Kuna mtu atavutwa na chakula, lakini huko huko anakutana na Bwana. Lakini sitoshe, hao ni watoto wetu, kuwaweka na njaa muda mrefu ni pagumu sana. Mnaonaje tuwanunulie watoto wetu chakula? Hivi wote hapa tushindwe? Hebu tupate mtu mmoja ambaye anasema siku ya ugali mimi nitakuwa nawaletea nyama. Kuna wazee wa maana, kuna kina mama wa maana kabisa. Unaweza labda kufanya kwa miezi kadhaa au ukaguswa kwa mwaka mzima, jinsi Bwana atakavyokuongoza. Ni nani yule? Hebu nyosha mkono juu. Kuna mtu ananyosha au anashusha. Amina. Bwana ametenda. Watoto mnaona? Watoto tumekula? Tumekula? Mmemwona huyo baba? Hebu mpigeni makofi. Amina. Amina. Na mwingine ambaye anaguswa, mchele wanahitaji. Na wanakula mara tatu kwa mwezi, kwa sababu siku moja wanakuwa na ibada. Si ndio mwalimu? Anayeguswa katika hilo mchele unaweza kufanya kwa mwezi miezi au mwaka. Anayeguswa, kuna dada pale. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri kwa ajili yake. Na hawa watu watakuwa na shuhuda. Ninamwamini Mungu sana, ukimtolea Mungu kuna kitu. Amena. Na tumepata mboga ambayo ni ugali, tumepata mchele, hatujapata mikeka. Wanahitaji mikeka minne. Katika hili la mikeka mimi nilijaribu kufikiri na familia yangu tunaweza tukafanya nini. Naomba nimkaribishe binti yangu kwa hili la mikeka, tunalishughulikia mimi na familia yangu. Jolin, popote ulipo, tafadhali okoa muda haraka. Huyu ni binti yangu wa kwanza, anaitwa Jolin.
Kwa majina naitwa Jolin Joshua Bahasha hii tunaikabidhi kwa mchungaji wa watoto kwa ajili ya mikeka minne.
Amina. Nafikiri tumepata mahitaji mawili upande wa chakula, tumepata mikeka, imebaki walimu. Mungu anayemwamini na Mungu tunayemtegemea atajitwalia utukufu kwa walimu. Jamani amena. Jamani amena. Jamani amena. Biblia inasema wana amani tele waishikao sheria ya Bwana, wala hawana linalowakwaza. Usikwazwe wakati wa pesa, ni wakati wa fursa. Kama unakwazwa wakati wa mambo kama haya, uko nyuma sana sana katika hii imani, na uko nyuma sana na ufalme huu. Mtu ambaye anachangamkia fursa katika utoaji ni mtu ambaye yuko juu sana katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza usinielewe, lakini ibada inaambatana na kutoa. Ili ibada ikamilike, lazima uchubuliwe kwanza. Kwa hiyo hakuna ibada yoyote. Angalia tangu mwanzo, ibada inakamilishwa na kutoa. Kwa hiyo tunapofika mahali hapa, changamkia kwa uwezo wako ulionao. Hakuna pesa ndogo kwa Mungu, hakuna kitu kidogo kwa Mungu unapotoa kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amen. Hilo limeisha. Nafikiri kama kuna moja ambalo nimeliacha mtanisamee, labda hilo litakuwa ni la kwangu kulishughulikia sasa kwa sababu sijalileta kwenye kanisa. Naomba tuanze kutoa maneno machache sana. Watoto kauli mbiu yao inasema, tunaipata katika Yohana sura ya 9 mstari wa 4. Ule msomaji wangu tafadhali nitakutumia na nakuomba uwe mwepesi kidogo na mambo mengi sana ambayo nataka niguse machache alafu tufikie hitimisho. Yohana Takatifu 9:4. Naomba tusomee kwa haraka na kwa sauti tafadhali, apewe mic hapo.
Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana; usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Amina. Na somo letu leo linasema ni kuandaa watoto kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na hapa Yesu anasema imetupasa kuifanya kazi ya Mungu. Yeye aliyenipeleka ni Mungu, maadamu ni mchana. Waja usiku ambapo mtu hataweza kufanya kazi. Usiku sio giza ambalo tunalizungumza. Usiku unafika wakati ambapo utatamani kumtumikia Bwana lakini hutaweza. Watoto hawa wameimba, watoto hawa wamesema mambo mengi, wanasema wako tayari kumtumikia Bwana. Na tumeanza kuona kwamba watoto tayari wako kwenye utumishi. Jana tu wametoka kushuhudia, wamefanya kazi nzuri. Hiyo ni kazi ya Bwana. Leo tumeona wametuhudumia katika sifa. Hiyo ni huduma ambayo wanaifanya nyumbani mwa Bwana. Wanasema hivi, ni wakati wa kuifanya kazi ukiwa na nguvu, ni wakati wa kufanya kazi maadamu ni mchana. Hapa kwao bado ni mapambazuko, ni muda sahihi Kwa watoto kuanza kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Taenda kwa haraka kidogo. Mimi kama mzazi, wewe kama mzazi mwenzangu, na wachungaji na kanisa, tuna wajibu wa kuliandaa kanisa hili. Nyie mnawatazama kama watoto, hawa ni watu wazima. Hawa ni watu wazima. Tofauti yetu na wao, utendaji na viwango vya kutenda ni tofauti, lakini tunasikia wote, tunayafanyia kazi wote yale tunayoyasikia. Kuna mtu hajawahi kusikia mtoto anatukana? Hujawahi kusikia watoto wanapigana? Hujawahi kusikia watoto wanafanya tabia mbaya? Ni kamili. Ni kamili hawa. Tunachelewa sana Watanzania, tunasema watoto ni taifa la kesho. Watoto ni taifa la leo. Hii kauli mbiu ya watoto ni taifa la kesho, tumezalisha vijana wenye hofu, wababa wenye hofu, watu wasioweza kuongea, wananung'unika chini. Taifa la Watanzania ni watu wa kunung'unika na wa kusengenya tu, wanakwambia nakwambia, lakini usimwambie fulani, nitamwambia. Kwa nini? Hawa tulisema wa kesho, kesho haijawahi kufika. Kesho, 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 bado nasubiri. Mimi bado nasubiri kesho, mzee anasubiri kesho, kesho, kesho haifikaji. Watoto ni taifa la leo na wako tayari kumtumikia Bwana kuanzia leo. Jamani, amen. Unachelewa unaposema huyu ni mtoto hajui chochote, unachelewa. Na anakuona kabisa huko tayari, humpi kipaumbele. Nikwambie kitu kimoja ambacho unaweza usinielewe. Mimi naposafiri na mtoto wangu, niko tayari aikalie siti, mimi nisimame. Huwezi kunielewa. Sihitaji kuzalisha mtoto anaishi kwa hofu. Nahitaji kuzalisha mashujaa. Dunia hii sio njema. Dunia hii sio rahisi kama tunavyoitazama, ni vita. Tunapozalisha watu wasiojiamini, tunapozalisha watu wasiyemjua wanayemwamini, unaweza ukamsikia usimjue. Naomba utofautishe pale. Kuna kusikia lakini usimjue. Usipomfahamu uliyemwamini, dunia hii ni ngumu sana. Utacompromise mambo mengi mno. Na ndio maana kanisa la sasa tuko vuguvugu mno. Tukionekana mahali hakuna moto, hakuna mtu ajuae kuna mtu kaingia. Kanisa la leo, mtu wa Mungu anapofika mahali, watu wanatakiwa wageuke. Kuna mtu ameingia, kuna kitu kimeingia, kuna mgeni ameingia, intruder ameingia. Leo naingia, ni mambo si wa rahisi namna hii. Tumejirahisisha kwa sababu hatuliandai kanisa kuanzia sasa. Jamani, mimi siku moja, mimi nimezaliwa nipo kama nipo. Mtu anaweza kaniona tu nipo nipo, lakini ni mtu mmoja asiyeachaga nukta ianguke. Kwa taarifa yako, unaweza kanikuta nipo nipo tu mahali, nipo kama sipo, lakini nipo kwa 100%. Nimetembea sana Iringa, kuna hatari inakuja. Kuna watu wamejichimbia dini fulani, wako makini, very serious. Vitoto vidogo vimevaa kanzu, vimevaa suruali fupi, wanaandaliwa, wako serious. Sisi tunahurumia watoto wetu. Asubuhi walikuwa watoto wafiki 20. Kwa sababu gani? Baridi, muda bado, lakini walipaswa kuja asubuhi. Tunaona tunawapenda. Simwamshe mtoto, muda bado. Yule ananifahamu. Ikifika saa ya ibada, uliweka chai mezani, hujanywa, umeweka nani funda moja mdomoni na washa gari, tunaondoka. Vinginevyo utakuja kwa mguu na baadaye tutaelewana kwa nini tulikuacha.
Watoto kwa umri huu tukaonyesha mapenzi mazito, tunaandaa msiba wa kesho. Kuna mapenzi ambayo nampa mtoto hayamsaidii. Tunapaswa kuwapenda watoto sana sana tu sana tu, lakini kwenye mambo ya msingi kama ibada hakuna kumhurumia. Dunia kule nje haina huruma, imetolea macho watoto wetu. Hata ukitoka hapa ibadani wako pale, oya hii, hawana huruma, hawatasema wewe unamcha Bwana. Tena Wakristo ndo wanapendwa kweli kweli, kwa sababu ni wasafi. Usafi unaozungumzwa unaofahamu. Vioni ukishasema mimi ni mlokole ndo unatafutwa, na kumpata mlokole ni sifa, watajua chuo kizima. Halo? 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 Nini kifanyike? Kama wazazi tunapaswa kufahamu kwamba tumechelewa, tuko nyuma ya wakati. Kwa nini nakwambia tumechelewa? Tuko sasa hivi na vijana wako vioni, ni legelege, hakuna ajuaye ameokoka. Anajulikanaga siku ya Jumapili amebeba Biblia, na wameokoka. Hakuna. Maana hakuna aonaye moto, hakuna aonaye tofauti mkikaa. Mtu wa Mungu, kijana ambaye ameandaliwa kwa ajili ya utumishi, hata mluzi apigiwagi hovyo. Kwa taarifa yenu niwaambie, mwanaume ni mwoga. Kwa mwanamke very serious, hakanyagaki. Kijana pia wa kiume mwenye msimamo na aliyejengwa, mwenye shina na mizizi, hachezewagi ovyo na wasichana. Anakuingiaje? Anaanzaje? Hodi anaigongea wapi? Lakini sasa tuna vijana lege lege, wokovu wao tunawaona hapa wakiimba, lakini ukweli ni kwamba hakuna wokovu. Maisha ni mabovu, maisha ni machafu, hasa vioni hakufai. Wapo vijana wachache wanaojitambua na Mungu anawaadhimisha pale, na Mungu anawaonekania, wanaishi maisha mazuri kwa sababu wanapopungukiwa wana mahali pa kupeleka. Lakini ambao wako legelege, wakipungukiwa kuna masponsa wanategemea kubebwa hata malecture, hawaoni aibu kuhonga. Hongo ziko nyingi. Wakufunzi wametuharibia wanafunzi wetu sana sana vioni kule, kwa sababu na wao wameamua kucompromise, wameamua kujiachilia. Lakini mtu mwenye shina na mizizi, amejengwa katika neno la Mungu, amekuzwa kama Samueli, neno la Bwana waga halianguki, neno la Bwana waga halipiti. Ndio mtoa maamuzi chuoni. Sisi ni watu wa kutoa maamuzi popote tunapofika. Naomba niwape ushuhuda kidogo. High school na chuo nimewahi kuwa hivyo. Nimekutana na mambo mengi sana. Kuna wakati shule ikatangaza kwamba tulikuwa tunafanya mahafali ya, tunaandaa mahafali ya kidato cha 4, ambapo sisi tunafanya kama ibada. Siku hiyo ni ya ibada kumtukuza Mungu. Lakini shule ikasema hazitakuwepo, badala yake kutakuwa na disco. Unaona? Sisi ambao tumetuma maombi kwamba tunaenda kufanya ibada ya shukrani kwamba wenzetu wanamaliza na kuwapongeza, vikafutwa, alafu wao wanaalika, sijui wamealika Ruvu, wameandika Kibiti, sijui wapi, wanakuja. Nilikuwa pale Minaki High School. Ndo wanakuja kufanya nini? Kupiga disco pale. Nilichofanya nikasema hivi, lazima mtambue kwamba kuna watoto wa Mungu hapa. Ibada itafanyika. Tulikuwa na mwalimu mmoja, mwalimu mkuu, korofi sana, mkorofi mno. Yaani yule mwalimu alikuwa akifika paredi asubuhi, mwalimu akigundua kuna mwalimu mkuu ameshafika, mwalimu hajafika, anakimbia sawa na watoto. Ni mkali, akikutazama mbele ya watoto akamwambia, nitakurudisha kwa baba yako. Atetemeka namna hiyo, alikuwa anaongea kama Nyerere.
Anamsema mwalimu mbele ya watoto. Lakini nikasema hivi, huyu mjale anaingilika. Kuna mwalimu mkufunzi mmoja yuko pale, nafikiri yuko na Bwana Shongo, anaweza kumuuliza, anaitwa Washawasha. Waliteswa kweli. Nikasema hivi, Mungu wetu amezuiliwa kujitukuza, lakini shetani amepewa nafasi kubwa, wamealikwa mpaka watu wa mbali waje kufanya ibada zao za kishetani hapa, sisi tukalale. Haitawezekana. Nikaandika barua. Baada ya kuandika barua nikaomba. Wenzako ananiambia, unamfahamu Mjale? Naambia namfahamu. Namfahamu na najua anavyoongea. Nikaandika, nikaipeleka. Ile barua ilimtesa, kesho akatangua ile mahafali. Nani? Disco. Sema haitakuwepo disco. Wale ambao walikuwa wanahitaji vipindi vyao sijui nini vya dini waendelee. Unajua kilichofuata? Watu walishachanga pesa zao, si milioni ngapi. Shule kubwa. Hii shule ni kubwa sana. Waliofika Minaki Sekondari wanaifahamu, iko pale Kisarawe. Kati ya Kisarawe pale porini pale jeshini. Shida, nani ameahirisha? Nikaanza kusakwa. Wakaji organize wanafunzi robo tatu ya shule, natafutwa mimi. Sio natafutwa kwa wema, nipigwe mawe. Akanitafuta kiranja mkuu, akaenda anifiche kwake, anambia bro, nakufa. Na kuficha hapa. Unataka kujua alichokifanya Bwana? Unataka kusikia alichokifanya Bwana? Unataka kusikia alichokifanya Bwana? Nikamwambia mimi nitaendelea kubaki dom, wanifuate. Wakaja. Wote wakawa wanataka, kila mtu anataka kuingia mlangoni pale. Na mimi nikawa nimerudishia mlango, alafu kiranja mkuu amekaa pale nje. Paka pia kile tunakutaka. Nikatoka nje nikachungulia, nikamwambia hivi, mnataka nini? Ambia kwa nini umeandika barua? Tunataka uahirishe, vinginevyo tunakugawana. Nikamwambia sawa. Mimi mkinigawana, mkimgawana Mungu kwanza, mimi ni mwepesi tu, hamna shida. Ah bwana, sina. Nikamwambia sasa niwaambie kitu, mnataka kuongea na mimi eh? Hebu rudini kule wote mkajichague, tafuteni wenye akili wawili tu. Wote naona kama hamna akili. Tafuteni wenye akili wawili ambao wanaweza kusema na mimi. Unasema nishasema, narudi kusoma. Na leo nilitoa kwa mamlaka, wote wakarudi nyuma. Tafuteni wawili wenye akili, waleteni waje kusema na mimi hapa. Waliondoka taratibu, ndo wakajichagua wakaja. Nikamwambia nikwambie kitu, tuna Mungu aliye mkuu. Mjane si unamfahamu? Huyu ni wa kuendesha ovyo. Mungu wetu ana nguvu. Hiyo tumeifuta, haitakuwepo. Kitakachofuata hapa ni kumwabudu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya hayo kama Bwana asipokuwa upande wako. Ni vigumu na kusimulia, unaona kitu kidogo, lakini hicho kilikuwa ni kifo. Wanafunzi wanachoma mpaka shule. Juzi wamechoma pale Tabora kwa msosi. Chakula kikiharibika wanachoma shule. Sembuse wametoa hela zao. Disco isifanyike. Si rahisi. Lakini mtu mwenye Bwana, unapojua siri ya Bwana kwamba unaye Mungu mwenye nguvu, hakuna kitu utaogopa. Jamani, amen. Nimemwona Bwana katika udogo wangu. Sisimulii Mungu ambaye labda nasimuliwa na mtu mwingine. Nimeona kwa macho yangu akifanya nikiwa kijana na mtoto mdogo. Tunachelewa tunaposema hawa ni taifa la kesho. Tunachelewa tunaposema kwamba hawa ni watoto hawawezi. Naomba nikwambie kitu kidogo. Wapendwa, hilo kanisa tunamjengea nani? Kanisa hilo ni la nani? Umewahi kuwaza? Siku moja nimeingia, nimeangalia mikeka ya watu wa hapa. Mna moyo kweli. Jamani, hebu jipigieni makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Nimesema kwa ajili ya utukufu, sijasikia. Jipigieni makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mnamjengea nani? Sisi wengine tumeanza kukata ringi, tumezeeka, tunamjengea nani? Umewahi kujiuliza? Nani anapenda kufanya vitu kwa hasara? Miongoni mwa mtu asiyependa kufanya vitu kwa hasara ni mimi. Na nikikutaga kanisa lipo lipo tu, siingiagi, nikiingia sirudi.
Niko hapa kwa sababu nimeona kuna fursa. Niko hapa kwa sababu kuna miundombinu ya kumwona Bwana. Siko kwa makosa. Naomba nikusimulie siku moja. Nilipita mimi siendagi ovyo kabisa kabisa. Siendi kupoteza muda wangu, bora nikalale. Hata usingizi ni kwa ajili ya afya. Nilipita pale, moyo wangu ukapasuka, nimeona kitu kibao, nimeona vibao vingi. Nilikuja hapa mapema kuja kulipeleleza kanisa. Mimi Joshua ni mpelelezi siku zote. Nilikuja mapema katikati. Na Mungu alivyoajabu, kanisa huwa linafungwa muda wote. Lakini siku ile nilikuta liko wazi, nikaingia nikakaa pale. Nilipofika pale nikamwita Bwana, nikaona mbingu zimeshuka, nikasema hapa hapa. Hapa hapa. Siko hapa kama mtu mjinga, niko hapa kwa sababu Bwana yuko hapa. Naomba niwaulize hivi wazazi, kanisa hilo namwandalia nani? Una miaka mingapi ya kuishi? Kanisa hilo tumeandaa kwa ajili yetu na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Swali linakuja, umemwandaa mtoto wako? Tumewaandaa watoto wetu? Naomba nikwambie, utumishi sio kuimba tu, sio kuhubiri kwa maneno mazuri. Tunahitaji utumishi unaoambatana na mafuta. Siongelei mafuta na makosa. Utumishi ulio bora ni utumishi unaoambatana na nguvu za Kristo. Ili uwe na sifa ya kuitwa mtumishi. Siku hizi zamani sana waimbaji wanapenda kila akitoa tu ka wimbo asikia mtumishi, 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 mtumishi. Hata mtu ambaye ana sifa ya kuitwa mtumishi ni mtu aliyejaa Roho wa Mungu. Vinginevyo bado. Bado. Nataka nikuonyeshe, fungua Efeso. Haraka. Muda wangu nakimbia sana. Sana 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 sana.
Nao unasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule na ahadi wa ahadi aliye mtakatifu. Ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake.
Amen. Roho Mtakatifu. Naomba urudie tena pale, sema ninyi pia mmetiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu. Nisikilize hapo. Ninyi mmetiwa muhuri kwa Roho Mtakatifu, Roho wa ahadi ambaye ni arabuni ya urithi wetu. Unajua arabuni ni nini? Arabuni ni garantii, uthibitisho kwamba wewe umekuwa wa kwangu. Pa. Kama upo Mkristo hujajazwa Roho Mtakatifu, huna Roho Mtakatifu, bado hujathibitishwa kwamba ni wa Bwana. Haujathibitishwa. Kama ungekuwa chuoni, hujapata kitambulisho kuonyesha kwamba ni mwanachuo. Pakwa mafuta, wanamtumikia Bwana wale ambao wamekuwa wa kwake na wakagongwa muhuri wa arabuni ambao ni Roho Mtakatifu. Garanti, uthibitisho. Kila mtu anaweza kuhubiri, kila mtu anaweza kanena anavyoweza kuzungumza, kila mtu anaweza kuimba kwa nyimbo nzuri, lakini mafuta yapo, uthibitisho upo. Kitu ambacho tunataka asubuhi ya leo na mchana wa leo, tunataka watoto wetu wagongwe muhuri kwamba wamepewa Roho Mtakatifu ambao ni arabuni, kuthibitishwa kwamba ni wa Bwana, waingie shambani mwa Bwana waifanye kazi. Wakuweza kumwandaa, wakuweza kujenga miundombinu ya mtoto kufikia viwango kumtumikia Mungu ni mimi na wewe. Jamani, amen. Asubuhi nilisema kama anaweza kutukana, anaweza kusikiza wenzake wanatukana na akatukana, anaweza pia kusikia wewe ukimtukuza Mungu wako na akamtukuza Mungu mbele ya watoto wenzake. Kama anaweza kuona wenzake wanadokoa akajifunza akadokoa, Na sisi pia tunaweza tukamfundisha kuwa mwaminifu mbele za Bwana, akawa na shina na mizizi mbele za Bwana. Tatizo siku hizi watu wanamtumikia Mungu hawana mizizi wala shina. Wapendwa, huduma bora ni huduma ile ambayo inaambatana na kuleta mageuzi kwa wengine. Huduma isiyoleta mabadiliko, hiyo sio huduma, hizo ni ngonjera. Ngoja niwaambie, tumevamiwa mno na tumechelewa mno. Tuna waimbaji wakubwa wanaimba ambao wanaenda kinyume na maombi. Mkubwa sana wa nyanda huku, kubwa mno, lakini sasa hivi kwa watu wenye jicho wameanza kuhama, wameanza kumgundua. Akina mama, mmejiuliza watoto wetu wa kike wataolewa na nani? Vijana wa kiume wanahama kiumeni, wanahamia upande wa pili. Mtu ameoa na yeye ana mume wake. Tunachelewa, tuko mbali na watoto, tuko mbali wa mama yangu. Israeli walipokwama, wamepigwa, wamepigika, wamekosa neema, wamekosa kibali, wanasema yuko wapi Mungu wa baba yetu? Yuko wapi? Tulisikia habari zake. Na watoto, baba mlezi hana Mungu wa kumwita, lakini kama amempata baba mcha Mungu, ana Mungu wa kumwita. Jamani amen. Jamani amen. Wako wapi vijana siku hizi? Sie zimekufa. Kufa kabisa. CMF wanaunga nyaya, hakuna kitu siku ya sikukuu, kwa sababu tumemwacha Bwana. Hawa watajifunza nini? Watajifunza kwa nani? Nani atawakwamua watoto? Kuna wakati niliwaambia mimi waga naamka usiku, kuna wakati namlilia Mungu, namwambia Mungu umenipa watoto wazuri, lakini dunia na watamani, imeweka miundombinu, imeweka mitandao, imeweka kila kitu iko tayari, wameweka chakula kilicho tayari mbele yao na wako tayari kuwatumia watoto wetu. Ni nani atawasaidia? Namwambia Mungu, simama, pigania mwenyewe, mahali nisipokuwepo mimi, mahali nisipoona mimi, Mungu wasaidie. Saa baba umekosa pesa, linapita jitu na vya VRX pale, mtoto anataka nini? Ingia hapa, kwa unatembea kwa mguu, unataka nini? Mpaka kwenye hoteli yoyote anajua nimepata. Lakini mtoto mwenye misingi, ana shina, ana mizizi, atakwambia kwa jina la Yesu pita na pesa zako. Kwa jina la Yesu nenda na pesa zako. Ni wangapi watoto wetu wanakataa? Ni mabinti wangapi wanakataa? Mwalimu unafahamu, mkufunzi uko Ruku hapa. Nafikiri hata wale wanaojua wameokoka na wameokoka wanakukwepa. Wapendwa, watoto wanatakiwa kujua, wanatakiwa kufahamu, wanatakiwa kufahamu tuna Mungu asiyeshindwa, tuna Mungu asiyeishiwa, tuna Mungu asiyepungukiwa. Wakati wa ukame wanamwita Bwana, wakati baba hana kitu wanasema Bwana atatenda. Binti yangu akanitia mwambia, baba leo vipi? Nimepungukiwa kitu. Bwana hajafanya, haniambii nipe pesa. Watoto wangu wananiambia, baba Mungu hajafanya huko, nimepungukiwa. Mtoto anambia baba Mungu hajafanya, namwambia Mungu ona. Mtoto anaamini kwamba wewe unanipa. Sikia hii sauti na Bwana anafanya. Bahati nzuri namsomesha, hana mkopo, hajapata mkopo, na Bwana anafanya. Na Bwana anafanya. Akifanya vinginevyo, mimi kama baba nimetimiza wajukumu wangu. Wakiwa nyumbani na waita tunafanya ibada, kila mtu anaongoza naomba. Akifanya vinginevyo nje ya pale, sina deni kwa Bwana. Jamani, madeni mengine tuyalipe, muda tunao. Rudi nyumbani muulize mama, baba unachelewa, watoto wameshindaje? Imekuwaje? Kuna changamoto gani? Fulani inaendeleaje? Kila siku mimi niko pale, lakini napokea taarifa watoto na sijamsikia fulani. Hebu unasema na mtoto, unampa maneno mawili matatu, hayo ni malezi. Jamani, amen. Tamani kuendelea kidogo, lakini muda umeisha. Naomba niheshimu, naomba tusimame.